يا مسبل الستر يا من حكمك العدل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji wa TV yetu ya Nour Almustafa, tumo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya elimu ya ziada, na leo tutaangalia katika somo la Mathematics standard 4, yani darasa la 4. Na moja kwa moja tutaangalia katika masuala ya mathematical operations. Mathematical operation. Mathematical operation, hivi ni vitendo vya kihisabati ambavyo vinakuwa ni ile addition, subtractions, multiplication and divisions. So today we are going to look about in addition, how we can add the number. So in addition we are going to look about horizontal addition without carrying. And horizontal addition without a carry. Yani kujumlisha nambari kwa njia ya mlalo bila ya kubakia. Yani katika kujumlisha kwako haitobakia nambari, itakuwa yote maana yake imejumlishika vizuri. For example, maybe 2 plus 3 means 5. Yani hakuna hapo iliyobakia kwamba ikabidi ijumlishwe katika sehemu nyingine ya pili. Let us look about in example direct. Example number 1. We have 41,383 plus 22,615. 41,383 plus 22,315. How you can add the number in horizontal? So if you want to add the horizontal number, first you start with the adding of the number according to the place values. Place value, it means is a place whereby the digit is written. Ni sehemu ambayo nambari inakaa. Kwa mfano, we have 22,615. Here in 5 it is ones. Place value of 5 is ones, and 1, the place value of this one is tens. Is place value of 6 is hundreds, and place value of 2, this 2 is thousands, and place value of another 2 is tens thousands. So how we can add the number? We start with adding the number by starting the sides of right side numbers. Nambari ya mwisho mkono wa kulia ndio tunaanza kujumlisha. Mara zote ukijumlisha basi unatakiwa uanze nambari ya mwisho mkono wa kulia ndio kujumlisha. Sawa? Kwa hiyo how you can add? So must to follow the following steps. Lazima tufuate hatua zifuatazo. Step number 1. Add the ones. Add the ones. Unajumlisha yale mamoja. Yani mamoja it means kwamba hapa na 5 na hapa pana 3. 3 plus 5. 3 plus 5. 3 plus 5 is equal to 8. And then add the tens. To add the tens, here we have add the tens. Tunajumlisha makumi. Tens. 8 plus 1. In tens, 8 plus 1. It is equal to 9. Now we add hundreds. Add the hundreds. Add the hundreds. In hundreds we have 3 plus 6. 3 plus 6 is equal to 9. Now we add thousands. 1 plus 2. Here's 1. The place value of 1 here is thousands, and there the place value of this 2 is thousands. So 1 plus 2. Add the thousands. Maelfu. 1 plus 1 plus 2 is equal to 3. And finally, mwisho kabisa, Finally, we add the tens thousand, 10 thousands, 10 thousands. Maelfu makumi. Kwa Kiswahili nasema elfu makumi. Here we have 4 plus 2 is equal to 6. So how you can add this? You add 4, 41, 3, so 383 plus 22,615. Here we have 3 and 5, 3 and 5, 3 and 5. We get 8. And then we have 4, 8, 8 and 1. 8 plus 1 is 9. Here we have 3 and 6. 3 and 6 hundreds. 8, 9, also 9. And we have again 2 plus 1. This 2,000. 2 plus 1, 2 plus 1, 3. 3. And lastly, we have 4 plus 2. Here 4, 4 plus 2. 4 plus 2. This 4 plus this 2 means 6. So the answer is 63,998. Here is the answer of question number 1, or example number 1. So 41,383 plus 22,615 is equal to 63,998. That is example number 1. Let us look example number 2. Example number 2. Example number 2. Also, how we can add the number in horizontal line without a carry. Here in the example number 1, there is no carry, because 3 plus 5 is equal to 8, 8 plus 1 is equal to 9, 3 plus 6 is equal to 9, 1 plus 2 is equal to 3, and 4 plus 2 is equal to 6. Here is no carry. Hakuna nambari ambayo iliyobakia ikabidi ijumlishwe kwa mbele yake. Hapo nambari zote ziko sawa sawa, ndio maana ya kwamba without carry, bila ile ya kubakia. Let us look about example number 2. We have 631,325 plus 341,532, 532. So how we can add the number in horizontal without a carry? Vipi tutajumlisha nambari hiyo kwa njia ya mlalo bila ya kubakia? Sasa njia ni zile zile na hatua ni zile zile. Hatua ya kwanza kwamba let us look steps, hatua za kufanya hesabu hii. Add the ones, tujumlishe yale mamoja. Mamoja hapa ni number 5. 5 plus 2 is equal to 7. Here there add the tens, tujumlishe makumi. 2, this is our tens. 2 plus 3 is equal to 5. Add the hundreds.
Hundreds. 100 here we have 3 plus 5. This is 100. 1, 2, 3. This is 100. 1, 2, 3. 3 plus 3 plus 5 is equal to 8. Add the thousands. Tunajumlisha maelfu. Maelfu hapa 1 na huku tuna 1. It means 1 plus 1 is equal to 2. Add the 10 thousands. 10 thousands. Makumi maelfu. We have 3 and 4. So 3 plus 4. 3 plus 4 is equal to 7. And finally, na mwisho, add the 100,000. 100,000. 100,000. Mamia maelfu. 6 plus 6 plus 3 is equal to 9. 1, 2, 3. Okay. We have 631,325 plus 341,532. So here we have 5 and 2, 7, 7. Here is a 7. And we have 2 and 3. This 2 and 3 is equal to 5. This is a 5. We have 3 and 5 hundreds. 5 is 8. Okay. Let us, we have 4, 1 and 1. Yeah. 2. 1 plus 1, 2. We have 3 plus 4. 3 plus 4, 7. And lastly we have 6 plus 3, 9. 1, 2, 3. How you can put comma in your mathematics or your number? You start with the ending of right side number. You count 1, 2, 3. Just you put comma. Vipi unaweza kuandika hizi koma tunaita yani kuweka ule urahisi wa kusoma nambari. Na maana unahesabu nambari kutoka mkono wa kulia, nambari ya mwisho, ya kwanza, ya pili, ya tatu unaweka koma. Ya kwanza, ya pili, ya tatu unaweka koma. Hivyo nambari itakuwa nyepesi katika hali ya kuisoma. Bila kuweka hizo inakupa tabu katika kuweza kuisoma nambari hiyo husika. Okay. Now, let us continue with another how you can add the number in vertical without carry. Here, this is a horizontal addition without carry. Now we are going to look about a vertical without carry. Okay, let us look about, sasa tuangalie kuhusu vertical addition without carry, kujumlisha nambari katika njia ya wima bila ya kubakia. Pale mwanzo tuliangalia kujumlisha nambari katika njia ya mlalo bila kubakia, na sasa tutaangalia jinsi gani unaweza kujumlisha nambari yako kwa njia ya wima bila ya kubakia. Okay. Vertical addition. Vertical addition without a carry. Without a carry.
Angalia jinsi gani utaweza kuijumlisha nambari yako vizuri kwa njia ya wima bila ya kubakia nambari hiyo. Kujumlisha kwa wima ni katika kufanya hesabu kwa wepesi sana, kwa sababu tayari nambari zote unazo pale pale, hakuna nambari iko upande mwingine. Kubwa nambari moja itakuwa iko juu, nyingine itakuwa iko chini. Hiyo inakuwa ni rahisi. Sasa jinsi gani unaweza kujumlisha? Njia ni zile zile, kuanza na ones, tens, hundreds, thousand, it depends up to the number. Vile vile unaanza kuanza na mamoja, unakuja kwenye makumi, unakuja kwenye mamia, alafu baadaye unaingia kwenye maelfu. Hata kama kuna maelfu 10 unaingia kwenye maelfu 10. Kama kuna maelfu mamia unaingia maelfu mamia. Ni rahisi zaidi. Tofauti na ile ambayo nambari moja iko huku, moja iko huku, itafutie, lakini hii inakuwa zimekaa pale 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 pamoja, unazijumlisha tu. Na hivi kwa hazibaki, basi inakuwa ni rahisi zaidi. Example 1. Tuangalie mfano namba 1. Example number 1. Tunayo hapa hesabu yetu 41,273 plus 27,321. Tuna nambari yetu hapa 41,273 jumlisha 27,321. Vipi unaweza kujumlisha nambari hii? Ni rahisi zaidi, na wanafunzi wengi hapa huwa wanaweza kuzifanya kwa sababu tayari nambari zote ziko pamoja na hazina, yani haiko moja upande huu au upande huu mwingine, isipokuwa zote ziko kwa pamoja, zimekaa katika sehemu iliyokuwa nzuri. Kitu muhimu zaidi, nambari zako kuzipanga hapa, uhakikishe kwamba kila nambari imekaa chini yake na nambari nyenziwe. Ikija kiparuka moja tu katika hizi, basi tayari hesabu yote utaikosa na hutopata correct answer. Sawa eh? Kwa kitu muhimu kwanza, vile vile step ni zile zile, una add ones, una add tens, una add hundreds, add thousand, add 10,000. Step ni zile zile kama tulivyofanya mwanzo, zile step ni zile zile, isipokuwa hapa nambari imekaa kwa wepesi zaidi tu kwamba zote zimeelekezana vizuri, moja iko juu, moja iko chini, na hasa zilikuwa zimetimia zote digit sawa sawa, ama inakuwa ni rahisi zaidi. Steps, hatua. Hatua number 1, add the ones. Here the ones we have 3 and 1. 3 plus 1, it means 3, it will be 3 plus 1 is equal to 4. Step number 2, add the tens. Unajumlisha makumi. Makumi hapa ni haya hapa. Kwa hapa inakuwa ni 7 plus 2 is equal to 9. Step 3, add the hundreds. Unajumlisha mamia. Mamia hapa tuna 2 na huku tuna 3. Kwa hiyo 2 plus 3 is equal to 5. Step number 4, add the thousands. Jumlisha maelfu. Thousands. Maelfu. Here we have 1 plus 7 is equal to 8. Okay. Lastly, ama ya mwisho kabisa, finally add 10,000. Add 10,000. Yani makumi maelfu. Makumi maelfu hapa tuna nambari hii hapa. Kuna nambari 4 na hapa kuna nambari 2. Kwa hiyo maana hapa itakuwa ni 4 plus 2 is equal to 6. Katika kuziandika kwako hizi unaanza kuanza juu. Zile majibu uliyopata unaanza kuandika juu. Na katika kuandika huko juu unaanza mkono wa kulia vile vile. Kama tulivyoanza kulia huku na kule unaanza kulia vile vile. It means hapa tumepata 4. Tukapata 9.
Tukapata 5, tukapata na 8, tukapata na 6. Tumesema vipi utaweza kuweka zile koma zako ili nambari isomeke kwa haraka? Unaanza kuhesabu nambari yako mkono wa kulia, nambari ya mwisho 1 2 3. Unatoka kulia unakuja kushoto 1 2 3, ama 1 2 3. Kila kwenye nambari tatu ama kwenye digit tatu unatia koma. Hivyo ndo nambari inavyowekwa koma, ili upate urahisi wa kuweza kuja kuisoma baadaye. Na hii itasomeka kwamba ni 68,594, yani 68,594. Huo ndio mfano wa kwanza kabisa, how you can add the vertical addition without a carry. Vipi utajumlisha nambari kwa wima bila ya kubakia. Ama tuangalie mchoro hapa ambao katika addition, katika vertical step 1 hii hapa tunasema tuna add once. Step 2, add tens. Step 3, add hundreds. Step 4, add thousand. And step 5, add 10,000, 10,000, 10,000. Our number here we have 41,273 and 27,321. 41, 2, 73 plus 27, 321. 1, 2, 73, 27, 321. 21 plus 41,273 plus 27, 321. Okay, 41, 2. Okay, first we add ones, it means 4, and here 9, here 5, and here 8, and here 6. Yeah, it means first to add ones, second to add 9, and it means tens, and third step hundreds, fourth thousands, and five step we add 10,000. 4, here we have 9, 4, here we have 4, 9, 5, here we have 4, 9, 5, 8. Okay.
Okay, this is an example of how you can add the vertical addition without a carry. Huu ni mfano ambao vipi utajumlisha nambari na hatua zake ni hizi hapa. Kama kawaida tumejumlisha hapa, unajumlisha mamoja, makumi, mamia, maelfu na hapa makumi maelfu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kuniangalia kwa kituo kabisa. Vipi mwanafunzi unaweza ukajumlisha nambari ili uipate kiusahihi kabisa? Lazima ufuate hatua hizi, ndipo nambari utaipata kwa ukamilifu. Lazima uanze nambari ya mwisho wa mkono wa kulia na uendelee mwisho mpaka ufikie nambari ya mwisho huku. Hii ni bila ya kubakia. Baadaye tutakuja kuangalia vipi siku zijazo kwamba nambari utajumlisha kwa kubakia, tutakuja kuangalia inshallah biidhnillah.